Sheikh Shaban, vipi kuhusiana na mtu akaletewa zawadi, imma keki, chakula yawezekana, kadi au mwaliko wa kwamba jirani yangu huyu, twende pamoja, ama ale miongoni mwa vile vyakula ambavyo tumeandaa kwa ajili ya Krismasi au kwa ajili ya mwaka mpya, ilhali kwetu sisi kama tulivyoona ni haramu kusherehekea Krismasi wala mwaka mpya, isipokuwa sikukuu zetu ni mbili. Vipi chakula hiki nitahitajika kula?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulna al-Eid indana huwa idani au huma idani. Tumezungumza kwamba hakika sikukuu kwetu sisi Waislamu ni sikukuu mbili, idi mbili tu, hakuna zaidi ya hilo. Na kutokana na hayo walitutahadharisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuata tabia na mwenendo uliokuwa si wa kwetu sisi. Akasema katika hadithi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujishabahisha na watu, wa kuishabihisha na watu, basi na yeye ni miongoni mwao. Vile vile akasema, latatabi'unna sunana au sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuhu. Na pia akasema ya kwamba mtakuja kufuata nyinyi tabia na mwenendo waliokuwa si katika sisi, mtakwenda hatua kwa hatua, yani shibiri kwa shibiri, dhiraa kwa dhiraa, mpaka wangeliingia katika shimo la kenge mungeingia nao, kwa maana wangeingia katika kosa pia mungeingia nao, kwa kuwa mnaiga waliokuwa hawafai kuigwa. Kwa hivyo sisi kigezo chetu katika Uislamu kufuata mwenendo wa Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa kullu idin khalafa idana falaysa idan indana. Kwa hivyo kila sikukuu iliyokuwa ina khalifu sikukuu zetu sisi, hizo si zetu sisi, hizo ni za wao. Walidhalika lam yanha Allahu azza wa jalla an na'isha ma ghairi muslimina 'ishatan hasana, lakini min ghairi taqlidi sha'airi adyanihim wa milalihim. Vile vile Allah mtukufu hakukataza kuishi na waliokuwa si Waislamu kwa wema. Allah ametuamrisha tuishi nao kwa wema katika sura mbalimbali za Qur'ani. Katika sura Mumtahina wasema Allah subhanahu wa ta'ala, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin, mpaka aya iliyofuatia baada ya pale, kwamba hajakatazeni Mwenyezi Mungu, hakukatazeni Mwenyezi Mungu nyinyi kuishi kwa wema na wale ambao hawajapigeni vita katika miji yenu wala kutoeni katika majumba yenu, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu mkihukumu kuhukumia wao. Mwenyezi Mungu hajakataza kufanya hivyo, tuishi nao kwa wema na kwa uadilifu, lakini juu ya hayo tusifanye yaliyokuwa yanakhalifu sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiadhimishe yaliyokuwa yanaadhimishwa kwao, kwa sababu yanaadhimishwa kwao wao yanakhalifu itikadi katika dini ya Kiislamu. Mfano, kuadhimisha siku ambayo wanaita wao siku ya kuzaliwa, mfano Nabii Isa au kufa Nabii Isa, hiyo katika Uislamu haipo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusu wale watu wa kitabu kwamba wao wenyewe, wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lakum bihi min ilmin illa ittiba'a dhanni wama qataluhu yaqina, kwamba wao wenyewe wale watu wa kitabu wa zama zile, zama za Nabii Isa alayhi salatu wasalam, walikhtalafiana kuhusu Nabii Isa, je, aliuliwa au hakuuliwa? Alipandishwa mbinguni akiwa mzima au aliuliwa ndio akapandishwa? Mpaka leo hawajajua habari ile na hawatojua mpaka maisha yao kumalizika. Kwa hivyo habari hiyo kwamba aliuliwa au alisulubiwa au alitolewa akafufuliwa na kadhaa, katika dini ya Kiislamu habari ile haipo, wala katika itikadi sahihi haimo. Kwa hivyo kufurahia siku ile wanayosema kwamba ni siku aliyokufa au siku aliyofufuliwa ni kuadhimisha itikadi iliyokuwa haifai. Kwa hivyo wao tuachie wafanye yao na sisi tufanye yetu, lakini bila kuingilia itikadi ya mtu katika njia iliyokuwa mbaya, kwa sababu wao itikadi yao ni vile kwa kuona kwao vile. Kwa hivyo tuachie wafanye yao wao wenyewe, lakini yetu sisi yao wao tusifanye sisi, kwa kuwa sisi hatumo katika hayo. Tukasema Allah mtukufu kwamba lakum dinukum waliya din. Kwa hivyo ikiwa taletewa chakula mathalan, taletewa chakula ili ale kwa munasaba huo, basi kuna njia mbili. Ikiwa yani kuchukua kile chakula kile kutamletea madhara katika dini yake na utu wake na heshima yake, basi ni bora asikichukue, atumie njia ya udhuru wote ule kusema kwamba yeye hayupo. Mfano akamwachia maagizo mtu mwingine kwamba mwambie fulani hayupo.
Ili akichukua kile kitu basi achukue kwa kuwapa watu wengine, kwa sababu munasaba wake itakuwa ni kufurahia ile siku ambayo inaadhimishwa kwa upande wao. Na pia ikiwa ni kwamba chakula cha kawaida tu, kwamba chakula cha kawaida tu, si kwa nia kwamba naadhimisha ile siku au kuadhimisha ile kwa la haram, kwamba kaleta chakula tu cha kawaida bila kuwa na makusudio kama yale, kwamba kawaida yao wanapeana zawadi mathalan kila wiki au kila siku, wanabadilishana vyakula wao kwa wao, basi kula chakula cha aliyekuwa si Muislamu si haramu, mithali chakula kile kimetengenezwa kwa vitu ambavyo vya halali. Na hiyo iko aya katika sura Maida imezungumzia habari za chakula cha watu wa kitabu ni halali kwetu, lakini mithali kwamba chakula kile hakikutiwa yaliyokuwa yameharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ziko njia mbili, vyema achukue kwa watu wengine, na ikiwa amekuja kwa munasaba ambao ni wa kawaida kupeana wao, mashazo ya kupeana chakula kama vile, basi achukue na ale, lakini bila kukusudia kuadhimisha siku hiyo kwamba hiyo ndio siku ambayo ni Idi kwa upande wake yeye. Wao na dini yao, sisi na dini yetu, lakum dinukum waliya dini. Hiyo ndio mfumo sahihi, bila kugombana, bila kutukana, bila kujibisha yalikuwa mabaya, sababu tumeambiwa vile vile kwamba wajadilu ahlul kitabi allati hi ahsan, wafanyeni majadiliano waliokuwa ni watu wa kitabu, majadiliano yalikuwa ni ya haki bila ya kuwa na kuwaudhi wala kuwatukana. Kwa hivyo hiyo ni katika mfumo ulikuwa sahihi kuweza kuishi na watu wenye mila tofauti katika jamii zetu bila kuwabughudhi wao, wafanye yao na sisi tuna yetu, bila kuwaiga wao yalikuwa ni ya kwao. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.